Wa Swahili Times, mambo vipi? Karibu sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Norin na kama kawaida naamini kwamba baada ya sekunde kadhaa kuanzia sasa basi utakwenda kujawa na tabasamu kwenye uso wako, kwa sababu mambo niliyokuandalia siku hii ya leo hakika ni ya kustaajabisha na kufurahisha kweli kweli. Na leo nimekuandalia wahalifu watano ambao kwa hakika walishangaza jamii kwa kweli. Na namba 5 inakwenda kwa mhalifu mmoja huko nchini China, ambapo unaambiwa mwizi mmoja nchini Uchina alihitaji kusaidiwa na watu baada ya kukwama kwenye dirisha nyembamba akijaribu kuingia kwenye nyumba moja ya ghorofa 5. Sasa huyu bwana alishindwa na kubaki amening'inia, likawachukua waokoaji dakika 30 kumuokoa, na baada ya hapo kakabidhiwa mikononi mwa polisi. Huyo ni namba 5 ambayo kutoka huko nchini China, baada ya kufanya mambo yake mwisho wa siku akakwama kwenye dirisha. Namba 4 inakwenda kwa nani? Namba 4, huyu ni gaidi ambaye alijitokeza kudai zawadi. Ilikuwaje kuwaje? Unaambiwa maafisa nchini Afghanistan waliachwa vinywa wazi baada ya kamanda mmoja wa kundi la Taliban kujisalimisha na kisha kujaribu kudai zawadi ya dola 100 iliyokuwa imeahidiwa kwa mtu yoyote ambaye angeisaidia kukamatwa kwake. Jina lake ni Mohammad Ashan ambaye ni mtuhumiwa aliyetuhumiwa kupanga mashambulio dhidi ya wanajeshi wa Marekani na Afghanistan mashariki mwa nchi hiyo. Na ripoti zinasema kwamba alifika katika kizuizi cha polisi mwaka 2012 akielekeza mkono wake kwenye bango lenye picha yake na kisha akadai zawadi hiyo bwana ya dola 100. Watu wana vituko kweli kweli. Lakini namba 3 ni kutoka kwa mtuhumiwa aliyewatumia polisi picha yake nzuri. Ilikuwaje? Unaambiwa maafisa wa polisi walishangaa sana na kushindwa kuelezea kitendo chake. Donald Chipal aliwatumia maafisa wa polisi picha aliyojipiga mwenyewe na kuandika ujumbe unaosema, hii hapa picha yangu nzuri, hiyo mlioitumia ni mbaya sana. Aisee, polisi katika mji wa Lima, jimbo la Ohio, walikuwa wamechapisha picha kwenye ukurasa wao wa Facebook wakiomba msaada wa kumtafuta Bwana Pug. Polisi wakamjibu kuwa ungefanya hisani zaidi kwa kujifikisha mwenyewe polisi. Baadaye alikamatwa kwenye jimbo moja la Florida. Namba 2 ni kutoka kwa mwanaume aliyewatania polisi Facebook. Ilikuwaje? Ni mhalifu mtoro aliyedhani alikuwa mjanja sana na akashawishika kuwachezea polisi wa Gwent, Uingereza huko, waliokuwa wametuma ujumbe kwenye Facebook wakiomba usaidizi kutoka kwa umma kumkamata Februari mwaka jana. Logan James aliyekuwa na umri wa miaka 19 tu alikuwa akitafutwa kwa kukiuka masharti ya kuachiliwa kwake jela. Kijana huyo hapo awali alifungwa kwa kuwajeruhi na kuwashambulia watu kwa kisu. Ha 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 ha. Nishikeni iwapo mnaweza, hamtajua nikiponyoka. Aliwacheka polisi na baadaye akawaambia shirika la habari na nukuu, nimekuwa nikitembea karibu na nyumbani kwangu, kwa hivyo hawajatia bidii tu ya kunitafuta. Lakini unaambiwa hapo baadaye alikamatwa na polisi. Baada ya siku hiyo, polisi walimshukuru sana kwa kuwasaidia kumkamata. Na namba 1 inakwenda kwa mwizi aliyetekwa na usingizi. Bwana we, unaambiwa wachumba katika eneo la Lancashire walirejea kutoka likizo mwaka 2014 na kumpata mwizi amelala usingizi wa pono katika kitanda chao. Hiyo ilikuwaje? Martin Holtby na Pat Dyson walishangaa kumpata mwizi huyo Lucas Chojnowski akiwa ameosha vyombo, amefua nguo zake na hata kununua mboga. Wanasema nyumba yao haikuwa safi sana walipoondoka kwenda likizoni. Walimpata Chojnowski aliyetoka Poland akiwa amefanya usafi vilivyo. E bwana we, mwizi huyo mwenye umri wa miaka 28 alikiri kosa la kuvunja nyumba na akatakiwa kukaa miaka 2 bila kutenda kosa lolote na kulipa gharama ya euro 200. Hao ndio wezi watano bwana ambao kwa hakika wanashangaza sana. Kwa matukio na mikasa mingine endelea kufuatilia Swahili Times na usisahau kusubscribe, kutufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi naitwa Norin ambaye nimekuletea matukio haya ya siku ya leo. Endelea kuwa na sisi na endelea kufuatilia vipindi vingine pia. Kwa heri.